Asante sana. Kama ndo kwanza unaungana nami, karibu tena Bongo Mpya TV. Pia nikukumbushe kubonyeza alama ya neno subscribe ili kuendelea kutupata vizuri. Asante sana. Wanasema kwamba Waswahili ala ya embe bichi ulile na chumvi, na ukitaka kujua utamu wa mua kula kwenye fundo. Hayo ndiyo yanayotokea huko nchini Marekani kwa kapu hii kubwa ya dunia kwa sasa ambayo imeendelea kutendi katika vyombo vikubwa mbalimbali huko nchini Marekani na dunia nzima. Unaambiwa kwamba katika maeneo mbalimbali ambayo msanii Chris Brown anakuwepo huwa lazima awepo pamoja na mpenzi wake Zuchu, na huwa anafurahi sana Zuchu anapopanda stejini kwenda kuimba ngoma mbalimbali ambazo huwa zinamlenga huyo mpenzi wake ambaye ni Chris Brown. Na jana waliweza kutoka out bwana, wakaendelekea maeneo fulani hivi ya kujivinjari, maeneo ya kujidai, kuweza kulabata. Tunafahamu kwamba jana ilikuwa ni sikukuu na Zuchu alikuwepo pamoja na mpenzi wake huko nchini Marekani akiwa na enjoy raha ya mume. Na Chris Brown huwa anapenda sana kuweza kutembea na mpenzi wake kwa sababu anampenda sana. Pia marafiki wa Chris Brown huwa wanamsifia sana maeneo mbalimbali ambako Chris Brown anakuwa anaonekana na kipenzi chake huyo Zuchu, kwa kuwa Zuchu ni mwanamke mrembo sana na marafiki mbalimbali huwa wanampenda Zuchu kutokana na muonekano wake pia na uongeaji wake, ana lafudhi ya Kizanzibari, amejawa na Uswahili mwingi. Sasa jana wakati Zuchu akitumbuiza katika moja ya tukio kubwa la rafiki yake na msanii Chris Brown ambalo liweza kuhappen huko katika moja ya klabu kubwa ambayo jana ilikuwa ni special kwa rafiki yake, alikuwa akitimiza miaka 32. Rafiki yake na Chris Brown alikuwa anafanya bonge moja la party hapo katika hiyo klabu na watu mbalimbali waliweza kuhudhuria. Pia Chris Brown yeye aliweza kuhudhuria pamoja na mpenzi wake Zuchu. Sasa ilifika wakati wa Zuchu pamoja na Chris Brown kwenda kutumbuiza katika hiyo party humo ndani, na rafiki yake na Chris Brown aliweza kumpendekeza Zuchu apande stejini kwa ajili ya kuweza kuimba ngoma zake, kwa sababu ngoma zake zimeendelea kuwa ni ngoma ambazo zinapendwa sana na watu pamoja na marafiki wa karibu wa msanii Chris Brown. Na Zuchu aliweza kupanda hapo, na moja ya ngoma ambayo alianza nayo kuimba ni ngoma ya Utaniua. Ngoma hii huwa inawabamba watu wengi sana kwa sababu ni ngoma ambayo Zuchu huwa anaimba kwa utashi mzuri na huwa anaimba vizuri kwa sauti nyololo na melody inayopatikana katika ngoma hii kiukweli huwa inawabamba watu wengi sana. Sasa jana kiukweli aliweza kukinukisha hapo katika hiyo party kubwa ambayo iliweza kufanyika hapo katika hiyo klabu kubwa, party ya rafiki na msanii Chris Brown, na Zuchu alianza kuimba hiyo ngoma ya Utaniua kwa mahaba yote huku akiwa anamtazama machoni kipenzi chake Chris Brown, na Chris Brown alishindwa kujizuia akawa na yeye pia anamtazama Zuchu kwa mahaba yote jana usiku katika hiyo party kubwa, birthday ya rafiki yake na msanii Chris Brown ambaye alikuwa akitimiza miaka 30 jana hiyo. Mambo yote yaliweza kunoga sana usiku wa jana na msanii Chris Brown alikuwa akishuhudia Zuchu alichokuwa akimfanyia pale stejini kwa mahaba yote. Zuchu alikuwa akiimba huku akimlegezea macho msanii Chris Brown mbele ya marafiki. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto.